Mimi naitwa Emili Ungele Kakapesa, ni katibu wa tawi la Mafinga Iringa.
Mafinga Iringa, of course mimi mtu wa Iringa, Mafinga karibu sana pale. Hongera sana, safari ndefu. Kwa gani mkutano huu umekuwa wa kitofauti?
Alo, mkutano huu umekuwa tofauti. Kwanza umekuwa na uwazi wa aina yake, lakini pia utulivu na uweledi wa viongozi katika kupangilia mambo yao, kutuambia sisi wanachama tumelizika, na umekuwa ni mkutano mkubwa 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 kabisa katika historia ya vilabu vya soka, tunaweza tukasema Afrika.
Tumzungumzie kocha ambaye sasa safari sasa imebadilika kutoka Amerika, mmeenda Amerika Kusini, mlikuwa Afrika Tunisia. Pengine vifaa vya kwa maoni yako unadhani atavivaa viatu vya Nabi?
Kwanza sisi Nabi tulikuwa hatumjui, wakati injinia anatuambia yule ni profesa wa mpira, hakuna aliyekuwa anakubali. Lakini leo anatuambia tena ameleta mtu mwingine mkali wa mpira, naye ni profesa wa mpira pia. Kwa hiyo tunaweka matumaini kwa sababu amekuwa anatekeleza anachokisema. Kwa hiyo tuna imani sana na rais wetu, kwa hiyo tuna imani pia na kocha anayekuja, na kwa uzoefu wake tuliousikia kwamba yeye ni nani wa Afrika, anajua soka la Afrika, tunasonga tutapata maisha mwaka huu.
Kila la heri.
Asante.
Kuzungumza na wa Afrika, unaitwa nani, unatokea wapi? Tuzungumze njiani.
Kwa majina mimi naitwa Tito Mgimwa, ni mhasibu wa tawi la Yanga Mafinga.
Iringa hiyo. Bwana, Argentina taifa la soka wanasema hivyo. Pengine na huyu kocha ataleta kombe la dunia hapa la klabu ya bingwa dunia.
Yaani tabu iko pale pale, alafu kitu kizuri zaidi tumeona kocha wetu CV zake ni nzuri, alafu pia ana uzoefu na soka la Afrika. Kwa hiyo huyu kocha tuna imani aliyekuja kwanza ana uzoefu na ligi ya mabingwa, kwa hiyo tutakuwa zaidi ya Nabi kwa ninavyoona.
Pale kwenye mapato matumizi imezungumzwa gharama za wachezaji, mauzo. Je, tumeona kama milioni hivi pale imepatikana. Nafikiri pesa yupo ndani yake katika hayo mauzo. Pengine kwa nini klabu zetu hizi zinapata biashara ya mauzo kwa wachezaji imekuwa ndogo?
Kwanza ni kubwa kwa sababu tumepambana, lakini pia tunajihamasisha sisi wana mashabiki na wanachama wa Yanga tuweze kuongeza, kwa sababu kwenye bajeti inayokuja msimu ujao ni inapeleka kama bilioni 6. Kwa hiyo popote walipo mashabiki wa Yanga tunawaomba twende tukajichange, tukajihamasisha ili tuweze kutimiza lengo la msimu ujao.
Kila la heri.
Asante sana.
Shukrani sana.